Tuendelee na taarifa zetu. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amependekeza kubatilishwa kwa sheria na kubuniwa kwa kanuni mpya ili kukabiliana na janga la ufisadi nchini. Mudavadi aliyezungumza jijini Mombasa kwenye hafla ya maafisa wa ununuzi alisisitiza kwamba ni muhimu bunge la taifa kupitisha mswada wa kukabiliana na swala la maslahi gongano ili kuwadhibiti hasa wanasiasa kwenye ushawishi mkubwa serikalini. Mudavadi alisisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina azma ya kufanikisha ajenda zake ndani ya mpango maalum wa bottom up, ila ufisadi umekuwa changamoto na kizingiti kikuu. Kadhalika aliweka bayana kwamba taifa la Kenya limetajwa kuwa nambari 126 kati ya mataifa 180 ulimwenguni kuhusu masuala ya ufisadi, akisema ni janga linalochangia umaskini na hata uchumi wa taifa. Aliomba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kutia makali katika kuandama wote wanaohusika na ufisadi.
Wait for a top-down approach. I'm encouraging you to start looking at those pieces of legislation and be very specific and give the rationale as to why you are making proposals for adjustment in certain areas.